Nashukuru sana Mheshimiwa Rais wa Vijana, makamu wake Mzee Chief Area Mr. Ali Mwatajiri, wazee, vijana, wamama, assalamu alaikum. Ni cross cutting issues ambazo tunataka kuziongelea katika hii siku ya leo, ambazo ni siku ama masiku ambayo tulisumbuka sana zamani. Katika ratiba yangu hii ya leo ambayo nimeandaa kutoka ndani ya akili yangu na maarifa yangu ambayo nawapatia, ni kwamba sisi katika maeneo haya ya karibu hapa tuko na Base Titanium. Base Titanium ile haijafunguka vizuri katika masuala ya vijana hapa Kinondo. Kwa mfano, tuko na pesa vijana pale kusimamia miradi yetu, kusimamia mambo ya barabara, hospitali na mashule. Hiyo pesa hatujajua inaenda wapi. Na hivyo basi watu ambao wanaumia zaidi saa hii katika hali hii miundombinu ya kisasa ni vijana. Ukiangalia tuko nyuma kimaswala facilities hapa kwetu hapa Mabungo Polytechnic hapa, nadhani courses ni mbili tu pekee yake ambazo zinapatikana pale. Na hiyo ni wajibu kama wale stakeholders ambao wamekuja kuchukua mali yetu, rasilimali yetu, ili waweze kutujali sisi. Mlisema tusome, tumesoma vizuri, lakini hakuna kazi yoyote ambayo tunapata. Hivyo basi, katika masuala ambayo tunapambana nayo sisi vijana, katika ndugu zangu hawa ambao ni wenzangu wa bodaboda pia nao wanapambana na issue kama hizo za insecurity, issue ambazo si mzuri, na wale ambao wanatushughulikia sisi kutupatia hizo changamoto za kuvamia, za kutupokonya sisi mapikipiki yetu ama hizo bodaboda, ni watu ambao wamekosa ajira. Miongoni mwao ni sisi wenyewe vijana. Hivyo basi, Mheshimiwa Rais wetu wa vijana, kupitia kwa mkuu wetu wa wodi hii ambaye ni area chief na wengine ambao tumehudhuria, sisi tunapata shida sana kama vijana. Ukiangalia masuala ya sports tumerudi chini. Kinondo iko na talanta kubwa. Tuko na masuala ya vipaji wa vijana wasanii wako Kinondo, lakini wako chini. Pesa ya wamama hatujaipata, kwao wao hawajapata, na pesa ya vijana hakuna. Na zile pesa za wasanii tunaambiwa ziko, lakini hatuzajiona hizo vitu. Sasa kama sisi vijana tutajitoa vipi katika masuala haya na kuweka pamoja hali yetu na kuweza kushughulikia hizi changamoto? Sio kila siku tunaambiwa tu tunakula mugoka tu alafu tunakaa hivyo na ajira hakuna, tunaambulia tu kushambulia mashamba ya watu, kuuza nazi nini, hiyo itakuwa si mzuri. Sisi sasa vijana tuamke, na viongozi wetu ambao wako hapa, tafadhali, kama sisi pia mko tayari kutuunganisha na hao watu, tuongee nao, tuambie shida zetu ambazo zinatuhusu sisi watu wa Base Titanium. Manake wale ndio wako karibu na sisi na kile kiwanda kinaweka vijana zaidi takriban 50,000. Sisi pia tufiki hapa, lakini kazi kama zitapewa watu wa bara na vijana wako hapa, hiyo itakuwa ni hali nzuri kweli. Hapa kila mmoja yuko taaluma yake, lakini ukienda pale unaambiwa play online, ukiingia online ishaisha ishu. Kwa hiyo Bwana Chief, tafadhali tafadhali, sisi vijana wako tunaumia. Sisi hatukupewa hizi bodaboda throughout the year ama throughout the season kupambana nayo hii kubeba watu na kurudisha watu. Pia sisi tunahitaji mahali pazuri pa kufanyia kazi mzuri. Watu wa Base Titanium wako na jukumu kuchukua Kinondo nzima vijana wote wa kufanya kazi pale na hawana shida yoyote. Tunataka kujua mali yetu inaenda kivipi, inasaidia wananchi vipi ndani ya Kinondo, ndipo ingie Msambweni sub county. Sisi tunaumia sana kwa sababu ukiangalia polisi nao wanakuja huku wanapata mshahara mwisho wa mwezi, lakini anakuja na kubeba wewe, anasema anataka chai. Hiyo kweli inawezekana kweli? Kwa nyumba huku kunywa chai? Si umekunywa chai? Sasa bwana vijana, sisi bwana tunaumizwa bwana, na tumechoka kuumizwa.
Na kama shule zetu hazifai, hizi shule unasema tusome sisi, bora watu wasiende shule. Tafadhali, tafadhali. Vijana walijitolea sana, lakini sasa hizi viwanda ambazo zinapatikana maeneo za Kinondo hazisaidii mwananchi wa Kinondo, zinasaidia mwananchi ambaye yuko nje ya Kinondo. Hiyo si katika hali nzuri. Wanasiasa wanakuja wanasema tutajenga nini, tutafanya nini, alafu wakishapata wanaenda. Tunatumiwa tu bure bure tu hivyo. Mvua inanyesha, inatoka, jua laingia, linatupiga, hivyo ndio inatoka. Tunataka kujua pesa ya rasilimali yetu ya Base Titanium itatusaidia vipi na vijana watapata vipi kazi ndani ya pale mahali. Maana yake hatuna pengine isipokuwa ni pale. Hivyo basi mimi nashukuru sana kwa nafasi hii ambayo nimenipatia kuweza kuwakilisha vijana wenzangu. Hivyo katika maeneo zangu za Mwaka kule tuko na changamoto ndogo ndogo kama vile mabwawa ya maji yametengenezwa, nini matangi ya maji yametengenezwa, lakini hatuna service ya yale maji. Mashine zimeharibika. Mheshimiwa Rais wa vijana, tunapata shida kule. Maji yako, lakini sasa hizo mashine za kupampu maji ndio ni shida bwana. Wanakuja wanagusa gusa mainjinia pale na wanatoka hivyo. Na alafu katika hizi maswala za mulika mwizi, zile hotspot ambazo hakuna. Kama hapa Mabungo hapa. Hapa kona tayari kunahitajikana hiyo kitu. Iwe hapa. Si habari ya kupeleka kwengine huko kwingine, hapa unaruka tu hapa Mabungo tu. Hiyo hatuitaki. Kwa hivyo ninasema shukrani sana, asanteni na Mungu atubariki. Asanteni sana.
Asante sana ndugu yangu Mashepo kutoka pale maeneo ya Mwaka, na hoja yako tumeitilia mkazo. Anasema kwamba kule Base Titanium vijana wa Kinondo waweze kupatiwa nafasi wa kwanza, na vile vile pia waweze